Najiombea ili niweze kufaulu mitihani yangu.
Jamani, Mwenyezi Mungu akusimamie uweze kufaulu. Baby, cheers.
Stop. Msinywe.
Omari, umenishtua unajua. Na ujinga yako sasa. Ina maana hujaacha mpaka leo?
Hiki ni nini Omari? Tabia za wapi hizi?
Hizi juisi nitakunywa mimi na Kizibo.
Hapana. Mimi siwezi kunywa hizo juisi. Niliandaa kwa ajili ya wifi na kaka. Ni nini kinaendelea kati yenu? Mbona kama sielewi yani?
Kizibo, niwaambie ukweli au tutakunywa hizi juisi mimi na wewe?
Wifi, kaka, huyu mtoto mimi sijui anazungumzia nini. Labda anajisikia tu vibaya kwa sababu sijamletea juisi.
Hizi juisi zina madawa. Na kama sio sumu sijui. Nimemwona Kizibo akiwa anaweka madawa kwenye hizi juisi kipindi natoka chooni. Kama mimi nadanganya, Kizibo anywe hii juisi.
Sikiliza we mzee, nataka ujue majukumu yako. Kama hujui majukumu yako, mimi sio mwanao, sawa? Kila siku nazunguka tu nazunguka tu, hujui majukumu yako.
Wewe ni masikio yangu au nasikiliza madudu madudu. Wewe unaongea nini Kisoda?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Jua majukumu yako. Sasa siku usipotambua majukumu yako, nachukua na kutokata mbele za watu.
Mama yako ndo anakufundisha hivyo?
Amna, nataka ujue majukumu yako wewe.
Wewe koma, wewe koma koma. Nakwambiaje, wewe ni mtoto mdogo, hutaki kuongea na mtu mzima hivyo. Kisoda. Jamani, wazazi wa kike jamani, angalieni watoto wenu jamani. Yaani mnavyotujibu sisi waume zenu, mnaambukiza na watoto. Jamani, jamani. Wewe Kisoda unaongea nini? Unaongea na nini baba yako wewe? Mimi baba yako, unaongea nini hivyo?
Sawa. Ila kumbuka kujua majukumu yako.
Ujenda kalamba kofi eti. Alafu kaje kazimie, nikapeleka hospitali, bajeti zina zote juu yangu, kisa mama, we mama yako, mimi nitadili na mama yako perpendicular bisector. Mama yako ndo anakufundisha kuzungumza mambo ya kijinga kijinga hivyo. Sasa wamama, angalieni kaina mabinti zenu vizuri wasiwajibu baba zao. Pumbafu, toka hapo.
Bado hujasema, nataka ujue majukumu yako.
Bagui kazi. Watu wasema nini? Karibuni bwana, tupo hapa watoto wenu. Namwekea 200,000. Mimi nauza bei kubwa kubwa. Mtu akija kununua 40,000 simwekei. Kazi popote. Kazi popote.
Zumba, Zumba, Zulu.
Ndiyo mkuu.
Na wewe Bondo?
Ndiyo mkuu.
Unajua tulivyokuwa mtoni kuna tetemeko lilitokea?
Hapana mkuu. Mkuu. Kwani kuna dalili gani ambazo uliziona zinaashiria kuwepo kwa tetemeko?
Nilikuwa nikiendelea kunoanoa silaha zangu, ghafla nikatahamaki. Vifaa vyangu vya kazi, vitendea kazi vyangu vingine nilikuwa nimeweka pembeni. Lilipotokea tetemeko zikatoweka kabisa eneo ambapo nilipokuwepo, zikahama.
Kwani hizo silaha zilihamaje kutoka sehemu ulipoziweka kwenda sehemu nyingine?
Kabla hazijasogea lilitokea kwanza tetemeko.
Tetemeko?
Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Kuna hatari kubwa inayokuja. Kwa hiyo hamkuona tetemeko lolote lililotokea?
Ndio mkuu. Mkuu.
Ndio.
Licha ya tetemeko, kuna hatari umesema inakuja. Ni hatari gani hiyo? Ni hatari gani hiyo mkuu?
Kwanza niwaambie ishara ya tetemeko.
Ndio mkuu.
Tetemeko ni ishara ya hatari ambayo imeshushwa kwa njia ya kuangushwa. Zulu.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Bondo.
Ndio mkuu.
Endapo mtaziona ishara kama hizi, muwe makini, maana kuna hatari zitakuja zaidi ya hii. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Sawa sawa. Zumba.
Hey.
Zumba.
Hey.
Bondo.
Ndio mkuu.
Tuwahi kulala.
Ndio mkuu. Tunatakiwa tulale mapema ili kesho tuamke mapema tukawinde. Na ni kweli. Tulale mapema ili kesho tuwahi kuwinda, kwa sababu leo tumechelewa, hatujapata chochote.
Sawa. Ni kweli. Basi tukalale.
Sonwabile, siyathandana, kuba samile usohlukani.